التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحديث الثاني عن عمر رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه، قال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان. قال: ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. الحديث أخرجه مسلم في صحيحه في كتاب الإيمان، باب الإيمان والإسلام والإحسان ووجوب الإيمان بإثبات قدر الله سبحانه وتعالى، حديث رقم 8، كذلك حديث رقم 1. Hadithi ya pili katika kitabu Matnu al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii ya pili halikadhalika imepokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema Umar: bainama nahnu julusun, wakati tulipokuwa sisi ni wenye kukaa, au wakati tulipokuwa sisi tumekaa, inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawmin, mbele za Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Siku moja tulikuwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh tala'a rajulun, idh tala'a alaina rajulun, ghafla Alitokeza kwetu sisi mtu mmoja wakati tuko katika majlis tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla akaja mtu. Mtu huyu wasifu wake ni huu ufuatao: shadidu bayadhi thiyabi, ni meupe sana wa nguo, yani nguo yake nyeupe sana, kavaa nguo nyeupe kabisa, safi kabisa. Shadidu bayadhi thiyabi, ni mweupe mno wa nguo, yani alayhi athiyab shadidu albayad. Shadidu sawadi sha'ri, mweusi sana wa nywele, yani kijana hana mvi kidogo. Shadidu sawadi sha'ri, mweusi sana wa nywele. La yura alayhi atharu safar, haionekani juu yake athari ya safari. Haonyeshi kwamba amechoka labda kwa sababu ya safari au ana vumbi katika nguo zake au mwili wake kwa kuwa katika safari. Hakuna athari yoyote, ana mizigo labda ameingia sasa, wala mnyama, amekuja tu ghafla, ni mtu msafi kabisa. Kadhalika nywele zake nyeusi kabisa, hakuna athari yoyote ya safari. Wala yaarifuhu minna ahadun, na hamjui yeye katika sisi mtu yoyote, yani hakuna yoyote katika sisi tulikaa pale anayemjua mtu yule, kwa maana gharibun fil madina ghairu ma'ruf, ni mtu mgeni pale Madina na hafahamiki. Safari za wakati ule si safari za wakati wa sasa, kama mtu atakuja na kipando chake ghafla ataingia hapa na usafi wake vile vile, uturi aliyojitia nyumbani ndio ule ule, haujabadilika. Pengine katika masafa marefu mtu kanzu kama imepigwa pasi iko vile vile, haijakunjana. Si safari hizo za kusafiri kwa ngamia, tembea katika jangwa, vumbi, ni lazima ukija pale uonekane kwamba wewe watoka safari, kwa namna ulivyochoka na namna ulivyochafuka. Sasa mtu huyu ana sifa za kuonyesha kwamba kana kwamba ametoka nyumbani kwake sasa hivi, lakini hana nyumba wala si mgeni wa mtu hapa Madina, hafahamiki. Inaonekana kwamba ni mtu ndo ameingia sasa hivi, lakini hana athari yoyote ya kwamba huyu ni msafiri atoka safari. Hiyo ilikuwa ni mandhari ya mtu huyu aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu amekuja katika mandhari ngeni au mpya ambayo haifahamiki mandhari hiyo, na yeye mwenyewe pia hafahamiki mtu huyo. Watu wakamtazama kwa jicho la kumshangaa kidogo. Mtu huyo alikuja hata jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ugeni wake huo akaja huu moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja akaweka magoti yake pale alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akagusanisha magoti yake na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka viganja vyake vya mikono juu ya mapaja yake yeye. Yani huyo bwana alipokuja katika mkao wake aliokaa, aliegemeza magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha vile viganja vya mikono yake akaviweka juu ya mapaja yake mwenyewe. Qal, akasema ya Muhammad, kumwambia ya Rasulullah, kama wao walivyozoea kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ya Muhammad, akhbirni anil Islam, ewe Muhammad, nielezee kuhusu Uislamu, nipe habari ya Uislamu, Uislamu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akalijibu swali hili. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah Uislamu ni kushuhudia au Uislamu ni kushahadia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Neno la ilaha maana yake la maabuda bihaqin. Neno ilah tafsiri yake ni la maabuda bihaqin. Kwa hiyo la ilaha la maabuda bihaqin maana yake hapana mwenye kuabudiwa kwa haki. Baadhi ya watu wanaongeza neno apasaye, lakini sioni kama lina haja wala lina nafasi. Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki. Unajua maana ya apasaye? Kupasa maana yake nini? Kustahiki au kuwajibisha. Uwajibu. Inakupasa ufanye kadhaa, inakuwajibikia ufanye kadhaa. Yajibu alaika an taf'ala kadha, inakuwajibikia juu yako ufanye kadha, inakupasa ufanye kadha. Kama itakuwa na maana ya kustahiki inaingia kidogo, lakini kama ikiwa ina maana ya kuwajibika basi neno hili halina nafasi. La ilaha la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nirejee katika Kiswahili mkaangalia neno kupasa maana yake nini? Ni kustahiki au kuwajibika. Lakini kwenye Kiarabu halipo, halina nafasi. La maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Shahada mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na hilo jambo la kwanza. Alipoambiwa nielezee Uislamu ni nini, akamwambia Uislamu, akaanza kumtajia nguzo za Uislamu. Akamtajia nguzo ya kwanza ni shahada, kushuhudia au kushahadia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. Watuqima as-salah, na usimamishe swala. Akusema wa an tusalli, na uswali, akasema watuqima as-salah, na usimamishe swala, kwa maana swala inatakiwa isimamishwe kwa kutimizwa masharti yake, nguzo zake na mambo ya wajibu ya swala, na kile ambacho kinatakiwa mwenye kuswali akifanya kwa kudumu, kwa kudumu kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana akasema watuqima as-salah, na kusimamisha swala, jambo la pili. Watutia zaka, na kutoa zaka. Watasuma ramadhana, na kufunga Ramadhani. Watahujja albayt in istata'ta ilayhi sabila, na kuhiji Alkaaba, yani kuikusudia Alkaaba kwa ibada, kuikusudia Alkaaba kwa ajili ya ibada. In istata'ta, ikiwa utaweza au ukiweza. In istata'ta ilayhi sabila, ukiweza kwenda kwenye hiyo Alkaaba, ukiweza njia ya kuiendea hiyo Alkaaba, yani ukiwa unao uwezo wa kutekeleza ibada ya Alkaaba, yani ya haji huko katika Kaaba. Mbona katika haji inazungumza masala ya istitaa, kila inapotajwa man istataa ilayhi sabila, kwani ibada zote hazitaji istitaa? Naam, zipo ibada haziangalii masala ya istitaa, lakini ziko ambazo zinatazama pia vile vile istitaa, uwezo. Ibada kama ya shahada, kutamka shahada mbili ni kwa kila mtu na kila mmoja anao istitaa ya kufanya, uwezo wa kufanya. Swala halikadhalika, maadamu wewe una akili timamu, uko bale, unaweza kuitekeleza ibada hiyo kwa hali zote. Lakini ibada nyingine kama saum inahitaji istitaa, inahitaji uwezo.
Lakini mbona haukutajwa uwezo huu? Lakini saum kama wewe ni mgonjwa hutaweza kuitekeleza. Zaka, ibada ya zaka, kama una uwezo unaweza kutoa zaka. Huna uwezo utatoa zaka? Inakuwa ni ngumu, haitawezekana mpaka una uwezo wa kutoa zaka. Sasa mbona istitaa inafungwa katika masala ya haji peke yake? Hilo ni swali nimewapa homework, mtaniletea jawabu hapo. Qala sadaqta, qala sadaqta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjibu kwamba Uislamu ni mambo haya matano, yule bwana aliyeuliza akamwambia sadaqta. Sadaqta maana yake nini? Ha? Umesema kweli, sawa sawa kabisa. Yaani wauliza swali alafu wajibiwa sema sawa sawa kabisa, ina maana kwamba jawabu lilikuwa wewe unalijua, unajua jawabu lake. Kwa hiyo Umar asema hivi, qala, asema Umar, faajibna lahu, sisi tukamshangaa tukamstaajabu huyu jamaa. Yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu anamsadikisha. Wala kama jamaa huyu itakuwa swali la majibu yake anayajua. Ah, mbona anauliza alafu anasema sadaka? Bila shaka atakuwa haya maswali huyu majibu yake anayafahamu, ndilo ambalo lilofanya washangae. Hapa ametaja mshangao kwa mara ya kwanza, mara nyingine hakutaja mshangao tena. Qal fa akhbirni anil iman. Vipengele vyote vinahitaji maelezo na maelezo yake ni marefu sana, tutajaribu kufupisha insha Allah. Akasema haya, nielezee kuhusu imani, kwa maana ya kujua imani ni nini au imani imejengeka katika nguzo ngapi. Akasema qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tu'mina billahi, imani ni umwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho. Kuna siku ya mwisho kwa kila mwanadamu katika maisha haya ya dunia ambayo ni siku ya mauti, na kuna siku ya mwisho ya ulimwengu, siku ya kufufuliwa, nayo ni siku ya Kiyama, na ndio iliyokusudiwa hapa, na hizo nyingine zitakuwa zinafuatia. Watumina bilqadari, na kuamini makadirio, mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makadirio yanaingia ndani yake maratibu zote nne: kuamini ilmu ya Allah, kuamini kuumba kwa Allah, utashi wake na nini, kuamini elimu ya Allah na yale aliyoandika, na vile vile utashi wake na kuumba kwake. Khairihi wa sharrihi, kuamini qadari khairi yake na shari yake. Qala sadaqta, yule bwana akaendelea kusema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqta, sawa sawa, umesema kweli. Qal, akasema tena, fa akhbirni ani al-ihsan, basi hebu nielezee kuhusu ihsan. Ihsani nayo ni nini? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ihsani ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Ihsan ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Ni maneno ya Kiswahili eh? Kana kwamba. Kwa Kiswahili lipo neno hilo kana kwamba. Neno hili linaambatanishwa na kwamba, kana kwamba eh? Ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, yani kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, baadhi ya watu tafsiri ukitokuwa unamuona, lakini Kiswahili chatatiza kidogo, Kiswahili cha wazi zaidi, fa in lam takun tarahu, ukiwa humuoni. Ukisema tu mtu kila mtu kashaelewa, lakini ukitokuwa unamuona kidogo watatiza watu. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi fahamu kwamba yeye anakuona. Yani ikiwa sasa umeshindwa kumwabudu Allah kama vile wamuona, basi geuza upande wa pili, fanya kwamba yeye anakuona wewe sasa.
Hiyo ndio inaitwa ihsan. Qal fa akhbirni an as-saa, yule bwana akasema tena, nielezee kuhusu kiyama. Kiyama kimeitwa as-saa, yasaluka an-nasu an as-saa, watu wanakuuliza kuhusu kiyama. Kwa hiyo neno as-saa maana yake ni kiyama. Katika majina ya kiyama, kiyama kimeitwa as-saa, saa. Sasa nielezee kuhusu kiyama. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu yule bwana na yeye, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa huyu mwenye kuulizwa ni mjuzi zaidi kuliko mwenye kuuliza. Kwa maana kwamba kama ikiwa kuna mtu anastahili kujua zaidi habari za kiyama, basi ni wewe muulizaji, si mimi unayeniuliza. Wewe unajua zaidi kuliko mimi. Anajua zaidi kiyama kitakuwa lini, au anajua zaidi kwamba hajui kiyama? Unaelewa? Alipomwambia mal mas'ulu bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa ni mjuzi zaidi ya mwenye kuuliza. Kwa maana kwamba wewe wajua zaidi kuliko mimi. Sasa ajua zaidi nini? Ajua zaidi kwamba yeye hajui kiyama, au anajua zaidi kwamba yeye anakijua kiyama? Yaani huyo muulizaji anakijua kiyama kuliko huyu anayeulizwa, au yule muulizaji anajua zaidi kwamba huyu ninayemuuliza hakijui kiyama kitakuwa nini? Maelezo yatakuja insha Allah, lakini hili la pili ndio la sawasawa. Qal fa akhbirni an amaratiha, yule muulizaji akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nielezee alama zake, nielezee hizo alama. Je, kiyama kina alama na alama zake ni zipi? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an talida al-amatu rabbataha, an talida al-amatu rabbataha, ni kuzaa mjakazi mmiliki wake, bwana wake. Manake rabbata ni mmiliki mwanamke, ni rabbaha ni mwanamume, utasema bwana. Mwanamke utasema mwanamume anayemmiliki mtumwa, yule mume anaitwa bwana, na huyu anayemilikiwa ni mtumwa, mtumwa na bwana wake. Sasa huyo bwana ni mwanamume. Je, akiwa mwanamke rabbat tutamhitaji bibi? Kwa hiyo kwa sababu Kiswahili kitegemea, yani bado viko ni lugha inahitaji kutanuka zaidi, kukua zaidi na zaidi, ili ibebe matamko mengine ya kisheria. Sababu tafsiri hivyo hivyo bwana ni kuzaa mjakazi bwana wake. Hapa neno hili linahitaji maelezo, ufafanuzi. Wa antara alhufat, pia katika alama za kiyama ni kuwaona watu ambao kawaida yao ni kutembea pekupeku, miguu chuma, bila ya viatu. Yani hiyo ndio ada, desturi yao, hawajui viatu hao. Ukiwaona utawaona watu hao alura, watu wenye kutembea uchi, asili yao wao hawavai nguo. Alala, watu mafakiri kabisa, hoe hahe, hawana mali. Ruaa asha au riaa asha, wachunga mbuzi. Riaa asha, wachunga mbuzi, yani asili yao wao ni kuchunga wanyama, hawajui mambo ya mijini, hadhara, mambo ya kimaendeleo na wao tofauti. Ni watu wa mabedui huko mashambani, hawajui viatu, hawajui nguo ni nini, fukara, hawana chochote. Utawaona watu hao yatatawaluna fil bunyan, wanashindana kurefusha majengo. Ukajenga ghorofa 70, yule 75, mwingine atakumpiku mwingine, hivyo hivyo. Yaani utakapoona dunia sasa imebadilika, washamba wamekuwa watu wa mjini. Ni lugha nzuri kidogo, au mambo yamebadilika sasa, wale watu wa shamba ndio tayari washaingia mjini, wamekuwa nao watu wa mjini sasa. Kiyama ujue hicho, alama za kiyama. Qal Thumma intalaq, anasema Umar, kisha yule bwana akaondoka. Alipouliza maswali yake, huyo akashika njia kenda zake. Falabistu maliyan, nikakaa kitambo. Kuna baadhi ya riwaya zinaonyesha alikaa siku mbili, siku tatu. Nyingine inaonekana kwamba si muda mrefu wa siku mbili, siku tatu, katika majlisi ile ile. Baadhi ya riwaya zimekuja kutoa ishara kama hizo. Thumma qala li, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia mimi, akaniuliza mimi. Sasa msimuliaji ni nani? Umar radhiallahu anhu. Sasa anasema kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia mimi, ya Umar, atadri man as-sailu? E Umar, wamjua ni nani muulizaji? Unamjua huyo alikuja kuuliza maswali hapa? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Mimi nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Mimi simjui mtu huyu, lakini Allah na wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam wajua habari zake, huyu ni nani? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu Jibrilu, huyu aliyekuja sasa hivi ni Jibrili. Atakum yuallimukum dinakum, amekujieni kukufundisheni dini yenu. Kilichomleta hapa ni kuwafundisheni dini, kwa maana kwamba mambo haya aliyouliza ni mambo ya dini. Na ndio maana baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba maratibu dini thalatha, maratibu dini thalatha, ngazi za dini ni tatu, kwa maana dini ina nguzo zake tatu na ngazi zake tatu: alislamu thumma alimanu thumma alihsan. Uislamu, imani, kisha ihsan, mambo matatu. Na haya ndio aliyouliza Jibril alayhi salatu wassalam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tuliyotaja hapa ndiyo tarjama na ndiyo tuseme ni tafsiri ya neno kwa neno ya hadithi hii, lakini hadithi ina faida na maelezo mengi sana. Lakini kwanza tutaanza na manzila ya hadithi hii, daraja ya hadithi hii. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema nini kuhusu hadithi hii? Al-Imamu Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala, Ibn Daqiq al-Eid anasema maneno haya yafuatayo alipokuwa akisherehesha hadithi hii katika sharhi al-Arba'in an-Nawawiyya. Anasema hadha hadithun adhim, hii ni hadithi kubwa sana. Ishtamala ala jamii wadhaifi al-a'mali adh-dhahirati wal-batina, imekusanya nyadhifa zote za matendo ya dhahiri na ya batini, ya ndani na ya nje. Wa ulumi shari'ati kulliha, unaweza kusema wa ulumu shari'ati kulluha raji'atun ilayhi, na elimu zote za kisheria zinarudi katika hadithi hii. Yani hadithi hii imegusa kila upande katika sehemu za mambo ya kisheria, kila uwanja katika nyanja za kisheria. Wa mutashaibatun minhu, na elimu zote za kisheria zimetoa matawi kutoka kwenye hadithi hii, kwa maana hadithi hii ni asli. Lima tadammanahu min jam'ihi ilma sunna, kwa vile ilivyokusanya elimu ya sunna. Fahuwa kalummi lissunna. Kwa Ibn Daqiq anasema hadithi hii ni kama mama katika sunna, ndiyo ummu ya sunna. Kama sumiyat alfatihatu umma alquran, kama vile ambavyo Fatiha imeitwa ummu alquran. Katika Qurani kuna sura inaitwa Ummul Kitab, kuna sura inaitwa Ummul Quran ambayo ni Suratul Fatiha. Basi katika hadithi hii ndiyo ummu alhadithi au ummu sunna, ndiyo mama wa sunna. Lima tadammanathu min jam'iha maani alquran, kwa vile ilivyokusanya katika mkusanyo wake maana za Qur'an. Maneno haya ameyazungumza Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah ta'ala. Naye Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema kuhusu hadithi hii, wa huwa hadithun adhimu shani jidda, hadithi hii ina jambo kubwa sana. Yashtamilu ala sharhi ad-dini kullihi, hadithi hii inakusanya kuisherehesha dini yote. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam fi akhirih, Atakum hadha Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akamwambia Umar, huyu ni Jibrili amekuja kuwafundisheni dini yenu. Kwa hadithi hii tumaelezo haya tu, anasema kwamba huyu Jibrili amekuja kuwafundisha dini, kuonyesha kwamba hadithi hii imebeba masaili yote ya dini. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala naye anasema wa'lam anna hadha alhadith yajma'u anwa'a min al-ulum, fahamu kwamba hadithi hii inakusanya sampuli mbalimbali za elimu, wal ma'arif, na sampuli mbalimbali za maarifa, wal adab, na kuna adabu nyingi ndani yake, mafunzo mengi katika hadithi hii, wal lataif, na lataifu nyingi, mambo mengi tu ya kufurahisha, mambo mazuri mazuri. Bal huwa aslu lislam. Imam Nawawi anasema bali hadithi hii ndiyo asili ya Uislamu, kwa sababu hadithi hii ndio hadithi nambari 1 kwenye Sahihi Muslim. Sasa Imam Nawawi alipokuwa akiisherehesha Sahihi Muslim kwenye kitabu chake Al-Minhaj, ambayo ni sharh Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj, hadithi nambari 1, akataja maelezo haya kwamba hadithi hii ndio asli ya Uislamu. Na ndio maana Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala saqahu fi arba'inahu rahimahullah, akaitaja hadithi hii katika kitabu chake kinachoitwa Al-Arba'un An-Nawawiyya. Hilo ni swala la pili. Swala la kwanza ilikuwa ni swala la tarjama, na swala la pili ni swala la hadithi yenyewe ilivyo. Sasa tukitazama wakati nao hauturuhusu kutoa maelezo kuhusu hadithi hii, kwa sababu hadithi imebeba vipengele vingi sana, lakini tunaweza tukatazama baadhi ya vipengele hivyo na faida zake. Kitu cha kwanza cha kutazama, labda tunaweza kutazama ujio wa nani? Wa Jibril. Jibril ambaye ni Ar-Ruhul Amin, katika Qur'ani ameitwa Ruhul Amin, ruh mwaminifu. Amekuja hapa katika umbile la mwanadamu, kwenye sura ya mwanadamu, amekuja kufundisha dini. Kwanza kwenye hadithi hii tunaweza kutoa faida kama 100 hivi. Darasa iliyopita miaka miwili nadhani tulitaja baadhi ya fawaid, kama sio darasa ya Ramadhani basi ilikuwa katika darasa ya Sahih al-Bukhari. Kumbuka ilikuwa darasa gani? Nasema kwamba watu watoe faida katika hadithi hii. Ilikuwa darasa ya Ramadhani pia. Sahih Bukhari, hapana, darasa ya Ramadhani. Mimi nitasomesha na kutoa maelezo, lakini hatima yoyote nataka kila mtu aje na faida zake kama 25, zisipungue 20, faida za kisawasawa. Sema mimi katika hadithi hii nimejifunza kuna hili na hili na hili na hili. Azitaja kila faida utakayoitaja pale uiegemeza mahali fulani. Faida hii labda tumepata faida kwamba mwanafunzi anapokwenda kwenda kusoma anatakiwa awe msafi. Ufahamu? Umepata wapi? Pale alipokuja Jibril shadidu bayadhi thiyab. Sio ukatoa maneno mengine ambayo hayako katika hadithi hii. Mimi naona kadha wa kadha, utaja vitu ambavyo umetoa wapi? Mimi nimeona tu. Hautakubaliwa. Kwa hiyo nimetanguliza kusema maneno haya kwa maana kwamba tuwe makini utakao kuwepo katika darasa hii. Tukiimaliza hii hadithi nitahitaji kutoka kwenu kwa kila mmoja faida isiyopungua 20, aziandike zile faida, alafu tutakwambia sema wewe, sema wewe mpaka mwisho. Tayib, Jibril alayhi salatu wassalam ambaye ni ar-ruhul amin, Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyomuita kwenye Qur'an, nazala bihi ar-ruhul amin. Qur'ani hii ameteremka nayo ar-ruhul amin Jibril, ameitwa kwamba ni mtu mwaminifu, yani ni kiumbe mwaminifu msafi. Pia ameambiwa kwamba ni kiumbe aliye na nguvu, tena aliye makini, anaheshimika huko mbinguni, muta'in thamma amin, mwenye kutiiwa huko, tena mwaminifu. Hapa amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika umbile la kibinadamu, na hii ilikuwa ikitokea mara kwa mara.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona Jibril akiwa katika umbile lake lile lile la kimalaika vile alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala mara mbili tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona Jibril kwa umbile lake lile lile aliloumbiwa nalo na Allah mara mbili tu. Mara moja alipomuona aliumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata homa. Sio jambo dogo, ni jambo zito. Akarudi nyumbani anatetemeka. Na mara ya pili alimuona huko katika mbingu ya saba katika Sidratul Muntaha. Jibril amekuja ametanda katika mbingu, anga yote ameziba. Hiyo katika lile umbile ambalo ameumbiwa nalo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana takriban mbawa 600, sio kama mabawa ya kuku, mbawa za kimalaika, mbawa 600. Kama ndege ana mbawa mbili huku na huku, yeye ana mbawa 600, ametanda katika anga. Allah anasema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Alimuona kwa mara nyingine ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Jibril kwenye Sidratul Muntaha. Kwa hiyo alimuona mara mbili. Baadhi ya riwaya anasema alimuona baada ya kupewa utume kwa miaka mitatu. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mimi natembea, ghafla nikasikia sauti inaniita mbinguni. Farafa'tu basari, nikanyanyua macho yangu, fa idha almalaku alladhi ja'ani bihira, ghafla nikamuona yule malaika aliyenijia kule Jabal Hira, jalisun ala kursiyin baina as-samai wal ard. Nikamwona malaika amekaa kwenye kiti baina ya mbingu na ardhi. Kiti cha kaji sasa. Malaika yuko juu ya kiti amekaa. Malaika yule yule aliyenijia kule Hira, nikamuona katika baina ya mbingu na ardhi, yani yuko angani lakini amekaa kwenye kiti. Faru'ibtu minhu faraja'tu faqultu zammiluni, nikapata hofu, nikamuogopa, nikarudi nyumbani, nikawaambia watu wangu zammiluni. Hadithi hii ameitaja Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake katika babu kitabu Badil Wahi. Tayib. Kwa hiyo hapa amekuja katika umbile la kibinadamu, na sababu ya kuja katika umbile hili ilikuwa ni kuja kuwafundisha watu adabu za mwanafunzi anapokaa katika majlisi ya ilmu. Tayib, kama ikiwa ndio adabu ya kukaa katika majlisi ya ilmu, je, kila mwanafunzi akaegemeza magoti yake katika shekhe wake itakuwa si msongamano sasa huo? Hapa anathibitisha kwamba masala ya kukaa kwa heshima na unyenyekevu katika majlis. Watu majlis ya ilmu hawajikalii tu kama wamekaa kwenye mabaraza mengine. Hilo ni swala la kwanza. Pia amekuja kuwafundisha watu kuwa na usafi wa mavazi. Kadhalika amekuja kuwafundisha namna ya kuuliza maswali ya msingi, na wakati mwingine unaweza kuuliza kwa manufaa ya watu wengine, hata kama kitu wewe wakijua, lakini ukatafuta lugha na uslubu ambao ukiuliza watu watapata faida. Almuhimu ni kwamba Jibril amekuja kuwafundisha watu dini, na miongoni mwa mambo alikuja kuwafundisha ni suala la kutafuta ilmu. Amekuja kuwafundisha watu namna ya kujifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia katika suala hili tumejifunza kwamba malaika na wao wamepewa uwezo wa kutashakal kama walivyokuwa majini, lakini majini nao vile vile wana uwezo wa kutashakali, kujibadilisha kutoka katika umbile moja kwenda kwenye umbile jingine. Anaweza kujibadilisha akawa paka, jini huyo, akajibadilisha akawa mbwa, anaweza kujibadilisha akawa nyoka, na mara nyingi inakuwa ni vitu kama hivyo, nyoka, paka, mbwa na wengine katika wanyama, ndege, lakini ni jini anajibadilisha katika maumbile kama haya. Na ushahidi wa hilo uko mwingi sana. Mfano yule kijana wa kisahaba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipooa, siku ameoa, ameingia nyumbani kwake, akuta katikati ya chumba kuna joka. Akashtuka. Nini tena? Akatafuta mkuki, akaanza kulipiga joka lile mpaka amaliza amuue yule na yeye afa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza masala ya kuvamia nyoka tunakuwaua ndani ya majumba. Naweza ingia katika nyumba ukiona kama hivyo, unaambiwa mwambie atoke, toka mso nyumbani kwako. Kama ni jini atatoka, kama ni haya majoka ya kawaida hakusikii wala hakuelewi. Sasa kuna baadhi ya maelezo wanasema wampa muda wa siku 3, utalala wapi wewe? Nakupa siku 3 ushatoka. Haya, wewe utakwenda kulala wapi? Utalala naye huko ndani. Lakini mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bora za kuyafuata. Ambiwa atoke, asipotoka una haki ya kumuua. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yule alikuwa ni jini. Kwa hiyo alipopiga naye akapigwa, wakafa wote kwa pamoja. Na mara nyingine tumesema anakuja katika maumbile ya mbwa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alkalbu alaswad shaytan, mbwa mweusi ni shetani. Na hii haina maana kwamba kila mbwa mweusi ni shetani, bali mara nyingi mbwa weusi shetani anapenda mara nyingi kujibadilisha katika umbile la mbwa mweusi. Tuache mambo mashaitani, turudi katika mada yetu. Mada yetu ni kwamba malaika nao pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wa kujibadili kutoka kwenye umbile moja kwenda kwenye umbile jingine, na hasa hasa wanakuja katika sura za binadamu. Jibril alayhi salatu wassalam ilikuwa mara nyingi anakuja kwa sura ya sahaba mmoja anaitwa Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Dihya ibn Khalifa al-Kalbi mara nyingi alikuwa anakuja katika sura ya sahaba huyo, na huyu bwana ni mtu ambaye alikuwa amepewa sura nzuri sana. Na ushahidi wa hilo, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amesimama na huyu bwana. Bwana gani? Alikuwa amesimama na Jibril, na malaika Jibril, lakini Jibril katika sura ya Dihya. Bibi Aisha radhiallahu anha akapita akawasalimia, kaingia zake ndani. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza mazungumzo na Jibril ambaye amekuja kwa sura ya Dihya, akamuuliza Bibi Aisha radhiallahu anha, ulimuona yule? Sema nimemuona. Ni nani? Sema yule Dihya. Akamwambia hapana, yule ni Jibril. Yule ni Jibril. Kwa hiyo Jibril alikuwa akija katika sura ile ya kibinadamu, masahaba wote wanamuona, kama kina Umar umemuona, lakini amekuja kwa sura ya mtu gharibu. Sasa amekuja kwa sura nyingine ya mtu mgeni kabisa ambaye hafahamiki katika maeneo yale. Allahu almusta'an. Maelezo mengine tutakuja kuyatoa kwenye darasa ya kesho insha Allah. Lakini pia labda nimalizie kidogo hapa kile kipengele hiki. Hadithi inafahamisha istihbabu tahsini thiyab. Kama nilivyotangulia kusema, hadithi inafahamisha uzuri, mapendekezo ya mtu kuvaa nguo nzuri. Kuvaa nguo yako safi, hupati dhambi, bali ndio kheri. Haina maana kwamba kuvaa ovyo ovyo kwa chakara mchafu mchafu ndio ucha Mungu. Viraka viraka, kwamba wewe sasa wewe ni mcha Mungu sana kwa sababu una viraka vingi. Hapana, iwe ni kwamba ni hali tu imekushinda, ndio hali yako, huna cha kuvaa. Haya ni masala mengine, lakini Allah akikupa japokuwa kidogo, onyesha athari ya neema. Ifue nguo yako, ipige pasi, vaa vizuri, nenda kaswali nguo yako hiyo hiyo moja. Kwa tahsinu thiyabi, hasa katika masala ya ilmu. Kadhalika tahsinu alhay'a, hata ile hali yako wewe, sio ndakana wenzako wanuka mdomo, kucha imejaa uchafu, haijulikani una siku ya ngapi hujapiga mswaki, nywele utani, ovyo ovyo tu. Hii si sawa. Wanadhafati inda dukhuli ala alulamai walfudalai walmuluk, Pia vile vile inafahamisha kwamba ni jambo mustahabu kuwa msafi wakati wa kuingia mbele za maulama, kuingia mbele ya watu wakubwa, kwa wafalme, viongozi. Vaa nguo yako vizuri tu, na ndio sawa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo, na alikuwa na joho lake maalum analivaa wakati wa kuwapokea wageni. Wakija wageni, akisikia kuna taarifa ya ugeni unakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia ndani, anakwenda kuvaa nguo yake maalum kwa ajili ya kuwapokea. Sio wageni wamekuja, umevaa kijifulana chako cha ovyo ovyo, ueleweki wewe ni nani, ndio yani unateremsha ile ni heshima yako. Unaelewa? Pia hadithi inaonyesha haki ya kukaa vizuri katika majlisi za ilmu, fi hilaq alilm. Lakini sisi tunashindwa watu wengi katika vikao vya ilmu hatuwezi kukaa vizuri. Na kadhalika Jibril alikaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema wa hakadha yanbaghi li talib alilm hatta ya'khudha alilma bidiqqa wa tathabbut min afwahi alulama. Na hivi ndivyo anavyotakiwa mwanafunzi ili aweze kuchukua ilmu kwa uhakika zaidi na tathabut kutoka katika vinywa vya wanachuoni. Tuishie hapa kwa leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.